Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika sifa zote za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru yeye kwa kutuwezesha kupita mwaka huu na kusoma tulioyasoma ya electrical and domestic installation, refrigeration and air conditioning. Hakika ukuwa mwaka mrefu kwa sababu ya janga linalotokea corona na mengi zaidi, lakini hayo tutayazungumza mbeleni. Lakini tunashukuru kwanza kwa kuwa tuko hapa, na pili tunashukuru AQ with Youth kwa kutupa nafasi hii na kutufadhili kuweza kufika hapa. At least na sisi tunajihisi kwa kuwa kuna mtu ama kuna group na kuna watu kweli wanatu recognize kwa ile kazi ambayo tuifanya. Ndio sio ndugu zanguni? Tumefurahi tujafurahi? Alhamdulillah. Mungu atawajaza kheri. Kwa haya machache, kwanza ningependa kumpa Abu Shuraim aendelee na hafla ili apate kutujuza zaidi pia inshallah. Karibu. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Jambo la kwanza napenda kwa niaba ya AQ with Youth kuwashukuru au kumshukuru ndugu yetu Sheikh Abdallah kwa kutualika katika hafla hii ya kwa graduation vijana wetu baada ya kumaliza masomo yao. Kwa hivyo tunamshukuru juu ya hilo inshallah. Mungu tutukueni na asbab. Haya ni mambo mawili ambayo yafaa tuyatambue na tuyaweke mbele katika maisha yetu. Tukifanya hivyo tutakuwa wenye kufaulu. Bila ya kutawilisha, nitachukua fursa hii hivi sasa kumkaribisha Sheikh chameni wangu au chameni wetu wa AQ with Youth, Sheikh Yusuf Abdi, atupe yale ambayo ameweza kutuandalia inshallah. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah azza wa jal aliyetuwezesha sote leo tukaweza kukusanyika hapa, na hapa ni ufuoni mwa bahari, bahari yetu hii nzuri. Alhamdulillah aliyetuwezesha tukaweza kucheza kwa pamoja pale mpira. Alhamdulillah tumeweza kuswali salatu dhuhur maa aljamaa. Zote hizi ni katika neema zake Allah azza wa jalla. Kwa kweli mimi nimeona kuna dharura watu kama nyinyi mufanyiwe hivi tulivyowafanyia na zaidi, na sio nyinyi mutambue, bali jamii yote itambue kwamba nyinyi ni watu muhimu katika jamii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba wanadamu aligawa vipaji kwa wanadamu kama anavyogawa riziki. Sote hapa kila mmoja kagaiwa nafasi yake au kipaji chake, na sote hapa kila mmoja yuamtegemea mwenzake. Hii ni nukta muhimu, lazima watu waelewe kwamba kila mtu ana umuhimu wake katika maisha, hakuna bora. Elimu zote ni elimu. Nasikitika kwamba fikra hii haipo kwenye akili za wengi. Akili za wengi kwao twagawa sisi, twasema elimu ya dini na elimu ya dunia, kama kwamba waliosoma elimu nyingine hawana nafasi katika dini, wakati mimi sioni tofauti ya dini na dunia. Dunia ni platform, ni mahali pa kutabikishwa dini. Dini ni mfumo ambao mtautabikisha kwenye hii dunia ili mupate kuishi vile anavyotaka Mungu, na mkifa mwende mkaekwe mahali pazuri zaidi kuliko hapa duniani. Hivyo wanadamu wote wahitajiana hapa. Huyu bwana Allah subhanahu wa ta'ala kamgawia Qur'ani na ni imamu yuwaswalisha. Mwingine kagawia yeye kazi yake ni da'wa na kulingania, na mwingine yeye ni electrician, sio yeye kazi yake. Sasa sote tuhitajiana. Huyu stima leo ikipotea ghafla nyumbani, ana watoto na kumekuagiza, hata kwenda kutafuta msahafu akasome Qur'ani hauoni, pengine joto, watoto wanalia usiku, Wewe ndio utakayeweza kumfaa yeye, hata akafanyaje hawezi. Je, kuja kwako pale ukamfanyia ile huduma akaweza kupata mwangaza, hujafanya thawabu wewe? Tofauti yako wewe na yeye ni nini? Ikifika salatul fajr imefika, kumeadhiniwa kwa kusalishwa, mkawa mko 10 pale nyinyi, kama hamjui kusoma Qur'ani wala hamjui fiqhi, hamwezi kuingia mkatosalisha, sio? Ataingia yeye, huyu bwana atafanya nini? Kila mmoja amewekwa mahali pake. Tatizo liko hapa tulipogawa sasa, tukasema la, hawa ni watu wa dini na hawa ni watu wa dunia. Hakuna watu wa dini na watu wa dunia. Sisi kama Waislamu tunaamini sote tustahiki kuwa ni watu wa dini na wakati huo huo ni watu wa dunia. Ikiwa ipo tofauti Mungu aliyoiweka kwa wanadamu ni kuwa kuna watu wema na watu waovu. Sisi twamuomba Allah Azza wa Jalla, kwa zenu sasa, sisi twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sote tuwe ni watu wa kheri, tuwe ni watu wazuri. Sawa tukiwa ni madereva, sawa tukiwa ni maimamu msikitini, sawa tukiwa ni madaktari hospitali, sawa tukiwa ni maelectrician kwenye mitaa yetu, kwa sababu sote twatoa service kwa wanadamu. Mmenielewa jamani, sio? Watu kama nyinyi ni muhimu sana. Ndipo nilipomuona ndugu yangu Abdallah, nilimwambia hawa vijana lazima twende nao baharini kwanza, tucheze nao, wafurahi, tule na wao vyakula, tuwape zawadi, ili watambue kwamba wao wamechukulia nafasi ya kujaza ile pengo ya fardhu kifaya. Nyinyi mnaelewa maana fardhu kifaya nini? Mmoja nieleze biikhtisar, kwa ufupi tu. Fardhu kifaya maana yake nini? Naam, faradhi ya kutosheleza. Yaani ni jambo ambalo Waislamu wote, yani baadhi ya Waislamu walazimika lile jambo kulifanya. Lisipofanyika jambo lile na baadhi ya Waislamu, Waislamu wote wako kwenye nini? Kwenye madhambi. Tumeelewana jamani? Kwenye jamii ya Waislamu hakuna dokta hata mmoja mwanamke. Waislamu wana madhambi, hawana madhambi? Iwe sisi wake zetu wakitaka kujifungua tuwapeleke kwa madaktari wanaume. Kwa hiyo wale madaktari wanawake watakaosoma ili waweze kusevu wanawake zetu na mama zetu na dada zetu, twasema wamechukua nafasi ya kukamilisha ile fardhu kifaya na kutufanya sisi wengine tusiwe na dhambi. Tumeelewana jamani? Mara nyingi tumefundishwa tukiwa wadogo, hutolewa mfano wa kuzika sisi. Fardhu kifaya mfano wake nini kama kuzika? Lakini kuzika watu wawili waweza kuzika ama hawawezi? Wazika. Lakini mtaa mzima jamani, hakuna daktari hata mmoja mwanamke. Wale dada zetu watazalishwa na nani watakapojifungua? Na wanaume, sivyo? Kwa hivyo nyinyi hii kazi mnaoifanya ni fardhu kifaya, kwa sababu katika mji kama hakuna Waislamu wanaoijua hii kazi, sote tunaingia kwenye madhambi. Chukulia wewe, tuishi katika mtaa sote Waislamu, hakuna maelectrician kabisa. Yani tukitaka mpaka mtu atoke mji mwingine akatafute fundi aje pale. Sisi Waislamu wafikiri tutabaki hivi hivi tu sisi? Kwa sababu hili ni jambo moja katika haja zetu sisi kama wanadamu. Sisi Waislamu hatujaumbwa hapa duniani kwa ajili ya akhera peke yake, kwamba tusubiri kufa tukaingia peponi. Sisi kwanza tumeumbwa hapa duniani kwa ajili ya hii dunia kwanza, kwa sababu hata hiyo peponi, hiyo akhera, hatuwezi kwenda tukapata salama kule kama hatukufanya kazi hapa. Tumeelewana jamani? Kuna mambo ya kidharura yale. Sisi tunahitaji kula, lazima tupate wakulima. Sisi tutakuwa wagonjwa, lazima tupate madokta. Leo ni ulimwengu wa mataa, lazima tupate watu kama nyinyi wajuzi. Hakuna budi. Leo twaishi chini ya mita, twaishi kwenye majumba sisi jamani, lazima tupate mainjinia. Kwa hivyo watu kama nyinyi sio mchezo. Hata wale watu wa kuzima moto, waokoaji wale, waogeleaji, katika jamii ya Kiislamu kila mmoja ana daur. Sasa nikaona ya kwamba nyinyi mubaki hivi tu, waonekaniwe wengine ndio huitwa wakafurahishwa wakapewa kama kwamba yale yao makubwa sana na yenu madogo. Hapana Sheikh, lazima muinue vichwa vyenu juu. Nyinyi mwatoa service kwa jamii. Kama sio nyinyi service ile hawawezi mashehe wala hawawezi wachezaji mpira wala hawawezi madokta kutoa service kama ile. Watu watalala na joto lao, hakuna feni inayozunguka wala friji inayohifadhi chakula wala taa inaonyesha hata mtu kwenda chooni, mpaka nyinyi muje mtengeneze. Je, nyinyi ni muhimu katika jamii au si muhimu? Mmejijua kwa nyinyi ni muhimu, sio? Ndio maana sisi tuko hapa kuja kuwafahamisha nyinyi na wengine pia waelewe kwamba nyinyi ni watu muhimu.
Mr. Abdallah, jazakallah khair kwa kazi kubwa anaoifanya, ndio tukaona tuje tuwapeni zawadi. Lakini nina maneno vile nitakuambia watazamaji wote. Ndugu yetu Abdallah nataka anieleze kwamba hii ni kitengo kimoja cha mambo ya kuna nini nyingine?
Electrical refrigeration and air conditioning,
Ni mambo ya kutengeneza mafriji na ma air condition, na yote haya ni mambo muhimu.
mafriji na air condition.
Watazamaji wapendwa, hawa watu wanapokuja kusomeshwa, hawa vijana wetu, na hii ni nukta muhimu sana watu waelewe, sio mtoto anapo feli kwenye masomo fulani akawa haezi kwenda university twasema huu ni failure, yani amefeli, hawezi kufanya lolote. Hii fikra itoweni kwenye akili zenu kabisa, itoweni kabisa. Haina mafungamano kufaulu mwanadamu na makaratasi na kukaa klasini. Elimu ni akili na elimu ni elimu zote. Ikiwa mwingine alikwenda kusomea accountant akapata kazi kwenye kampuni, wewe ukasomea electrician ukawa unajua kufanya kazi hii, nyote wawili mmesoma. Yule kasomea kule, wewe umesomea huku. Tumeelewana? Na ningeomba siku moja Bwana Abdallah ile fikra tuifanye, twende mtaani kule Kibokoni siku moja, mjitolee bwana, nyumba zote mfanye bure, ndio watu wapate kuwatambua kazi yenu ni ipi. Nina hakika kuna watu Sheikh watamani kutengezewa majumbani mwao, sangine hawana uwezo wa kuwaita. Kuna mtu pengine kuna short kwenye nyumba yake, kuna mwingine sijui mambo. Jitoleeni siku moja tu, almuhimu watu wajue thamani yenu katika mujtama. Kwa hivyo tutakuambia kwamba hawa vijana wanapokuja huku wanakuja kusoma, na ni lazima wapate watu watakao sponsor, kwa sababu kusoma na sio pesa nyingi. Mtu kusomea mpaka kumaliza ngapi Sheikh?
30,000 full year.
Mwaka mzima 30,000. Hizo ni dola 300 jamani, mwaka mzima 30,000. Lakini nina hakika kuna vijana kadhaa wataka kusoma lakini hawana huo uwezo. Sasa nataka kuwatangazia, sisi kama AQ with Youth tuko tayari kushirikiana na nyinyi tuweze kuwasimamia hao vijana, tuwalete kwa ndugu yetu Abdallah wasomee hiyo elimu, isiwe ni sababu ya kuranda kwenye mitaa. Watoto wakianza kuzunguka mitaani kutia watu kabari na kuvuta bangi na kuvuta unga, tutakaolalamika sisi na nyinyi mashekhe kwenye mamimbar. Mtapiga kelele, oh, vijana wameharibika mitaani. Shekhe, ambieni watu vijana kuharibika kwao ni kwa sababu ya faragha walionayo, hawana kazi ya kufanya. Serikali lazima ijitolee kuwasaidia, wanasiasa lazima watoe pesa zao kuwasaidia, mashekhe msikitini lazima wawasupport hata kwa kuambia maneno ya kujenga zile roho zao na kuwashajiisha, na dunia nzima tusaidianeni kimada, kipesa, ili tuweze kuwafanya hao vijana. Utakosa nini wewe utoe dola 300 ama 30,000 uweze kumfundisha kijana wa Kiislamu baada ya mwaka na yeye apata riziki yake, haendi tena maskani kule kuvuta bangi wala kuvuta unga. Yani ajijua na yeye ana elimu fulani ameisoma, inaweza ikamsaidia kwenye maisha yake. Mimi maneno yangu nafikiri nimemaliza, message imefika kwa wale wasikilizaji na vijana. I hope kuwa mmefurahi leo, ijapo hatukucheza mpira sana, lakini siku nyingine maanake hapa nimeona vijana hivi unavyowaona walivyovaa, kumbe kuna wengine hapa ni maplayer ya akhi, mashallah. Wakipiga machenga vibaya kule. Vizuri akhi, mtu awe kila mahali yupo. Wewe ukitoa kwenye mimbar khutba watoa, ukitoa baharini waogelea, ukitoa kwenye sasa ukitembea barabarani hivi nyinyi nani atajua kwamba nyinyi shekhe mweza nyumba nzima mkaitia mawaya watu wakawa nuru ndara ndara hapa kuona. Nani atajua hivyo? Lakini kumbe nyinyi mwaweza kufanya mambo kama haya shekhe. Jumba kubwa lile bila ya taa faida yake nini? Hebu niambieni nyinyi. Jumba kama hili limejengwa labda ghorofa kadhaa, hamna taa jamani. Hiyo ni nyumba kweli ulimwengu wa leo? Sasa kama nyinyi mweza kutoa hiyo service, nyinyi mwajiona ni watu wadogo? Toeni kwenye akili zenu Sheikh, nyinyi ni watu wakubwa, toa service kubwa katika jamii, ila baadhi ya watu hawatambui, lakini sisi tumekuja leo watu watambue. Almuhim, mimi nitakwambia hapo, Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Barakallahu fikum, jazakumullah khair, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kuna lingine la kuongezea kabla hujamaliza Sheikh?
Assalamu alaykum. Naam, naam, naam Sheikh.
Kuna lingine ambalo tungependa kulieleza kabla hujamaliza, ni kwamba twafanya ili wapate ile time iwe yapita kwa vizuri.
Tayeb.
Masomo yaweza kuwa ni 2 hours, but the rest of the day huwa wana kazi gani wanafanya?
Ndio. Ndio.
Ndio twatangaza kwa kuwa kazi yoyote inahusu msikiti, na nafikiri pia wewe kuna wakati ulikuwa kwa msikiti fulani, tukaja tukafanya sound system tukaitengeneza.
Ndio.
Kwa hivyo kazi yoyote inahusu umeme, inahusu refrigeration, Msikitini sisi twafanya fi sabilillah.
Alhamdulillah.
Hii inasaidia vijana kupata practical experience baada ya kusoma ndani ya class. Jambo
Allahu Akbar.
practical experience, Allahu Akbar. Practical experience baada ya kusoma ndani ya class. Pili, inamuondosha yule kijana barazani. Badala angekuwa anketi barazani ngoja time ya klasi, yuko msikiti fulani yatengeza, yuko madrasa fulani yatengeza, nyumba za mayatima zatengeza. Misikiti itatangaza, lakini wengine huwa hawasikii, wakishaharibikiwa ndo watutafuta. Lakini hii ni fursa hii, tutukua fursa hii kueleza umma kwa kuwa misikiti yetu yasiingie watu ambao kwamba hawajui unadhifu wa msikiti.
Jamil.
Ingie watu wenye ambao kwamba wanaelewa, wanatambua uzito na tafanya kwa hushua, akijua hii sadakatul jaria.
Wanatambua. Allahu Akbar.
Kwa hivyo we have the best of electricians, we have the best of technicians. By the end of the year, mwaka ukimalizika, anatengeza feni ngapi za Mwenyezi Mungu?
Alhamdulillah.
Ni switch ngapi za Mwenyezi Mungu atakuwa amezifanya? Mafriji mangapi? Last year tulikuwa na episode ya mafriji 30 kabla ya mwezi wa Ramadhani uingie, tu tumeyatengeza. Alhamdulillah tulifaulu. Kwa hivyo hili jambo si la kusoma tu technical, lakini twali apply. Twalisomesha na twali apply, twalirudisha kwa umma. Na hivi umma tungependa wajue kwa hilo jambo twalifanya. Msikiti twaambia watu, ukiona feni haifanyi kumbuka Iqra. Na ni masuhulia wewe ushasikia announcement hii. Kwa hivyo ukiwa feni haifanyi usipotujulisha una masuhulia, na Mwenyezi Mungu atujalie tunye kuyapokea masuhulia na kuyatekeleza kwa sawa sawa inshallah. Naam.
Shukran. Nafikiri iliyobaki sio sasa.
Sasa inshallah tuenda kwenye nukta ambayo kwamba pia tulikuwa tukingoja ya kuwa zawadi hawa vijana wetu, na nitaanza na upande wa rack. Tuanze na rack, refrigeration and air conditioning.